Nini mwanaume anaoa?
Na mimi ndio nilitaka kujua kwamba kwa nini anaoa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kwa nini?
Na ehe, kwanza sheria imemruhusu.
Kwamba ni sheria peke yake. Kwa hiyo ina maana hata Wakristo nao wakiruhusiwa, wale wangekuwa wanakamata mwingine na mwingine na mwingine.
Ya, sasa kwa mfano kama Wakristo wakuta ndoa ambayo inajulikana ni moja mbele ya Mungu, lakini unakuta ana michepuko pembeni.
Ni moja ya.
Ila kwetu sisi imerahisishwa kwamba utaoa mke wa kwanza, utaoa mke wa pili, utaoa mke wa tatu, utaoa mke wa nne. Kama hujapata kwa mke wa kwanza chipsi mayai, utapata kwa mke wa pili chipsi kuku, kwa mke wa tatu utapata chipsi maini, kwa mke wa nne utapata chipsi makange.
Mm.
Kwa hiyo utofauti unakuwepo, na ndio maana wakaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Hilo la kwanza, hiyo ni sheria. Lakini muda mwingine mwanaume kinachosababisha aende akaoe mke mwingine ni udhaifu. Udhaifu wa yule mke ambaye ametangulia. Ana udhaifu gani? Hiyo ni siri ya mwanaume, hawezi kukwambia wewe mke wa pili kwamba mimi nimekuja kukuoa wewe kwa sababu mke wangu ana moja, mbili, tatu silipendi, na ndio maana nimekuja kukuoa wewe.
Kuambia eh.
Ni sawa na kumvunjia heshima, na wewe pia utakapoingia ndani utajua mwenzangu ana moja, mbili, tatu, naye utamvunjia heshima. Mara nyingi waga wasemi, lakini tu atakwambia mimi nakupenda, nakujali, nakuthamini, nakuheshimu, nataka nikuoe, nikuongeze, mimi sitaki habari za kukutana pembeni vichochoroni. Lakini swala jingine, wengine kwenye uzazi, unakuta mtu mke wa kwanza yuko naye lakini hajawahi kupata mtoto, kwa hiyo inamhamasisha kwenda kuoa.
Mtoto.
Lakini pia swala jingine ni haiba. Haiba ya mtu. Unakuta mwanaume amempenda mtu, yani kampenda kutokana na jinsi alivyo, ya dini yake, utajiri wake, hiyo yote wameruhusu na kwenye dini vipo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inampelekea mwanaume kwenda kuongeza mke mwingine.
Okay. Mm.
Japokuwa uke wenza hausalfiki.
Eh?
Uke hausalfiki.
Uke wenza?
Unaweza wewe ukaweka ukaribu na mke mwenzio, lakini yeye akawa tofauti vile ambavyo wewe unahisi yupo.
Mm. Mm.
Mara nyingi uke wenza ni yani tuna pretend. Kama mimi naweza nikasema nampenda mke mwenzangu, lakini simpendi.
Okay.
Nitampenda vipi mwanaume mtu ambaye tuna share? Tuko wote pamoja, mwanaume tuko naye kila, yani akifanya huku kitu na kwangu anafanya, lazima kawivu fulani kawepo kama mwanadamu.
Mm.
Yani kawivu hako lazima uwezi kukakosa.
Mm.
Tusiwe waongo. Mimi ni mke wa tatu, lakini mke wa pili akifanyiwa jambo lazima karoka ume kidogo.
Mwanaume huwa haridhiki.
Ya, ni kweli mwanaume ariziki, lakini hapo kwenye kaudhaifu jamani, watu wasinichukulie vibaya. Hiyo ni baadhi ya sababu tu ambazo nimeziongelea kwamba kuna udhaifu, kuna dini, kuna haiba, kuna uzuri wa mtu, kuna utajiri wa mtu, vyote vinasababisha mwanaume aende akaoe.
Mhm.
Lakini sasa wale mawifi wakawa upande wao, wanasema ndio yule mchawi, sijui kitu gani, itakuwa ni hivyo, ni kweli. Kwanza kweli ana duka la dawa za asili, itakuwa anafanya hivyo vitu. Kumbe hapana, mimi tayari zile kitu nilikuwa nimerisi. Najua mimi na deal sana tu na madawa, nauzia watu wenye matatizo, maradhi, lakini kwangu ilikuwa ina show vibaya kwa upande wa mume. Nilikuwa naonekana mchawi na waroga, inafika hatua hata mume wao hana muda nao, hana habari nao. Kumbe wala mimi nilikuwa nampa mwanaume wakati wa kuwa na mimi, nilikuwa namfanyia mambo mazuri, nilikuwa najaribu kumweka mume wangu sawa kwamba hiki tufanye, hiki tusifanye, mambo mengine yaende. Lakini ilifika hatua sasa mke mkubwa akawa anachoma, anafanya, yani anatia udi, anafusha udi chumba mchana, mume hata hajarudi.
Mm.
Yote tashtiti tu kwamba
Mume akija akute kunanukia.
mume akija akute vipi? Wakati sisi kama sisi ambao tayari tumefundwa, tumewekwa chini na wazazi wetu pamoja na mabibi zetu, muda wa kujiandaa kwa mwanamke ni jioni, mwanaume anarudi jioni. Sasa wewe umefusha udi mchana saa 7 mchana mpaka jioni wa udi upo.
Au
Yaani ikawa inafika hatua mpaka madada wa kazi wanachoka. Kwa sababu dada ushamwambia mimi na watoto watatu, alafu anakutana na watoto wengine wa mume, inakuwaje? Lakini ile yote nilikuwa najaribu kuwajenga ukaribu kwamba wawe karibu na wenzao.
wenzao.
Baada ya kuona kumbe aha, imekuwa hivi sasa hivi anawatumia watoto, wakaanza kuwatia sumu watoto. Ikafika hatua mpaka nikaitwa shuleni kwamba mimi nawachelewesha watoto shuleni, watoto wale wanafanya kazi za ndani, na sio mama yao ndo alienda akasema pale, ni wale watoto tayari, kwa sababu walikuwa washawekewa sumu, wametengenezwa.
Mm. Wametengenezwa.
Kwa hiyo wakaenda shuleni wakaongea vitu vyao vya ajabu, na mimi nikaitwa shuleni. Lakini uzuri baba yao alikuwa upande wangu, alijaribu kuwakanya mbele ya walimu wale watoto, na akachukua bakora akawachapa, kwa nini mnafanya hivyo, mbona?
Kwa hiyo walikuwa wanafanyaje sana sana?
Yaani Kwa mfano unakuta siku labda wamechelewa shule, unaweza ukamwambia dada waamshe watoto shule, wanaamshwa ni mabinti wakubwa, wengine washakuwa wanawari, lakini wakiamka asubuhi wanachelewa.
Ala, au wakubwa wanakuwa washafundishwa
Ehe, washafundishwa. Kwa hiyo watoto wakawa wakienda shuleni wanasema mimi mama mdogo anatutesa, anatufanyisha kazi usiku mzima, na ndio maana tunachelewa shuleni. Ukiangalia mimi nikishakuwa na baby daddy ndani sina habari nao, muda gani ambao nawafanyisha kazi.
tena, na wako ndo wako kwa mama wa kambo, yani ina maana inajulikana wa mama wa kambo ndo zao.
Yaani acha tu. Na muhimu zaidi ujue udhaifu wa mume wako uko wapi. Wengine hawawezi kumsoma mwanaume ana udhaifu gani, na ndio maana vinawashinda. Mimi najua mume wangu ana udhaifu gani, sitaki kueleza hapa kwa sababu nitawapa faida.
Sasa si ndio maana yake jamani, watu nao wapate kujua jamani, watu wapate kujiongeza jamani, matashtiti vitu tuwekee mezani,
Sasa yani labda mi niseme tu, labda nachukua pointi mbili tu, hizi pointi ambazo ni za kawaida, lakini za ndani ndani kule zitabaki kwa siri yangu. Kwa mfano ya ikiwezekana wanitafute ya.
au wakutafute. Wakutafute.
Labda unakuta mumeo, hebu msome kwamba akirudi mchana anatakiwa ale chakula gani, akirudi usiku anatakiwa ale chakula gani. Jaribu kumwandalia kwanza mumeo chakula ambacho anakipenda, hilo la kwanza. Alafu la pili, msome alama zake za nyakati. Leo amerudi kwa staili gani? Mume amerudi amechoka, mume ana madeni, labda unajua kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya maofisini huko anakutana na changamoto mbalimbali, lakini mwanaume kaingia ndani ya nyumba, bi mdogo jana ulimnunulia simu, kwa nini mimi hujaninunulia? Sasa hayo ndo mapokezi ya mume.
Hapana,
Msome mume wako yuko kwenye alama gani na muda gani mimi naweza kuongea naye tukaelewana, tukaenda naye, nikaenda naye sambamba. Lakini sasa vitu kama hivyo umekuta wanawake wengi hawavijui.
hawajui alafu.